Kweli wanakujua star kubwa sana.
Yeah.
Ila sasa huyu demu alikuwa demu wako.
Sawa, sasa.
Sasa unajua Clemo, kuna msemo wa Kiswahili unasema aisifuye mvua ime.
Imemnyea. Na
Sasa
You see, you see, you see.
baada hizo story kulipuka kidogo kidogo mkaachana pia.
Sasa huyo Noti Flow, sasa huyo ndo ananipenda sana. Yaani huyo hata halali sasa hivi.
Ah. Ala.
Halali.
Ala.
Hawezi kulala.
Hawezi kulala yule msichana.
Hawezi.
Unamnyima usingizi.
Mimi ndo mambo yake.
Wewe ndio kila kitu.
Unajua acha nikwambie, kwenye dunia kuna kuaga msichana kuna kitu tunakuaga imepangwa.
Ehe.
Kuna msichana tu anakuwa amependa tu mtu tu hivyo.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Sasa wewe kwa Noti Flow ni wewe sasa.
Yaani mimi ndo bab kubwa. Alafu sasa yeye anaona ni lazima tu aniharibie jina ndo wengine wasinipate.
Tangia
Hii anakupenda hivyo kwa ajili ya mapenzi ambayo unampatia.
Ya, kwa mapenzi ya mimi ashaniuma sana mgongo, ashaniuma sana. Mara ngapi Noti Flow amenirukia na niuma.
anakuuma kwa sababu gani jamani tena?
Mapenzi, kwa nini naongea watu wanapiga simu kwa nini? Kwa nini na follow huyu msichana kwenye Instagram? Kwa nini? Kwa nini simfollow yeye? Yeye ndio queen. Kwa nini na follow wengine?
Alikuwa anakuambia hivyo?
Mtoto ana wivu, mtoto amedata yule mnyime. Nitaanza kuonyesha ma message.
Tuoneshe sisi. Sisi we are here for that.
Basi haina noma, ngoja tukienda break nitakushow kadhaa.
Anakutafuta mpaka sasa hii.
Mimi ni ndo perfume yake.
Kwa hivyo ikitokea chance ya kurudiana mnarudiana.
Ai, mimi si mimi ndo nakimbia kimbia.
Kwa nini humtaki? Kwa nini sasa?
Nikitaka take kwa sababu ya vituko vyake.
Oh, ana vituko.
Vituko vyake ndio vingi, drama ndio nyingi, ukali ndio mwingi.
Anakupiga. Maana nasikia Clemo siku hizi. Nimepokea taarifa ya mastaa wa wanaume tu.
Aha. Wananyoosha.
Wananyooshwa, wanaume
Ah.
Tunanyoshwa.
wananyooshwa na wanawake.
Sana ja mnyama kama mimi siwezi piga mtoto mzuri makofi.
Inabidi uvumilie.
Usiwaone hivi.
Mimi kuna mida yake tu ndo nampigaga. Lakini eti makofi nampiga makofi analia, oh bebe, no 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 no, I can't, siwezi haribu uso. No no no. Usiku sasa ndo tunakutana tuna.
Lakini wewe mwenyewe alikuwa akikupiga.
Sana tu hata mapicha ziko pia bana. Kwani
Anakurukia na kuchapa ama anakugonga na vitu ama vipi? Sielewi mimi.
Ama ile unapigwa tu kima ile ya mapenzi tu hiyo.
hapana, ile haikuwa ya mapenzi.
Mm.
Ile ilikuwa imepita mapenzi.
Shekumiza.
Sana, yani nishaumia sana nikawa na mabaka humu mwili.
Mbona hukumchukulia sheria?
Sasa namchukulia yule msichana sheria nini? Yule msichana tu mimi nimeona nimwache, mimi nimembariki, yaende afanye mambo yake, mimi niko hapa. Yeah, so hakukuwa na haja kama hiyo. Mtoto wa kike inafaa unamuelewa tu. Afu unambembeleza bembeleza basi.
Lakini Mustafa, ukiangalia historia ya wanawake umekuwa nao pia, walikuwa na Huda, itakumbukwa time fulani ilikuwa na Huda.
Yeah, kweli.
Shadi na Huda pia.
Mustafa ndo ali unleash to the market.
Yeah. Tunawasaidiaga afu hawaoni. Tunawasaidiaga lakini hawaoni. In fact wataanza kunilipa wote kwa wallahi, kuanzia Maria, Uda, not all of them, they have to pay me.
Ukaja. Ah! Unahisi kwamba walikutumia wewe wao kuhit na hapa market.
Na hapa market sana mitaa ya kati. Kuna watu wakidate Mustafa wanajulikana, afu watu wengine wanachanganyikiwa zaidi. Sasa inakuwa pia kikazi zaidi
Ushajutia labda kudate mastaa pia wewe.
sana. Shida ya star kumdate anajiona yeye anajiona ndio babu kubwa kukushinda. Ana feel so special alafu haiwezi, inasumbua.
So sasa hii utafanyaje sasa mwishowe?
Mtoto wa nje ya ndoa, sasa nimetulia, niko studio napika mambo, umesikia track kama ya Maloko. In fact tuko na nyimbo kama 10 hivi ambazo zimeisha, ni video.
Utaki mambo ya mademu sasa.
What?
Utaki mambo ya mademu sasa.
Mahusiano.
Dem, lazima kuje dem. Dem akija mtoto mkali tunachukua tu.
Ama sasa uko tuna wale wa push push tu.
Tunamweka kwenye collection, eh?
Maana Clemo siku hizi sasa kuna mtindo wa taifa ku exchangeana.
Tunamweka kwenye collection.
Unakuta watoto wa Kikenya wanaingia Bongo, ya wanaingia ama wewe kitu kama hicho, kuna mtoto fulani hivi Bongo umemuona uka
Umesikia?
Nikamzimia.
Anataka tukubadilisha hali ya anga.
I say noma.
Mazingira.
Watoto.
Ama next to aufukuzii star.
Mwacha tuambie Bongo Clemo pia.
Bana, mimi naona star noma mshikaji wangu. Mimi natamani dem moja tu jeusi. Jina mashamba tu Mtoto kienyeji, mtoto bek tatu, lakini hawa mazi hao macarolites ni noma.
Kienyeji. Kienyeji kabisa.
Wamekuonesha mambo hii Nairobi.
Wako na mambo mengi man. Yeah. But mimi msichana naona si mbaya, ningependa kufanya naye pia. Nimeona Victoria Kimani si mbaya.
Victoria. Yeah, I like that.
Mtoto ako sawa.
I like that.
Victoria ako sawa.
Ako sawa Victoria Kimani.
Ako sawa sana.
Mshaongea labda?
Shekutana tukaongea.
Mmekutana na Victoria.
Kitambo kidogo Lakini imekaa muda.
Unampendea nini kwani?
Victoria anapenda kazi yake. Ya mziki.
Sasa bambu yule.
Anapenda kazi. Unajua kuna wasanii wako kwenye mziki kwa sababu ya wasichana fulani wajulikane tu sehemu fulani wafanye mambo yao waende. Na kuna msanii ambaye utamwona yuko kwenye game, yuko dedicated, yani anajitolea. Hata kama watu bado wanajifanya waoni ukali wake, lakini mimi naamini ni mkali. Yeah.
Kwa hivyo umempenda yeye ama umempenda kazi zake?
Kila kitu tu.
Kila kitu kwa ujumla.
Yeah, kazi nzuri na mwenyewe pesa.
Package yote.
Mtoto ako sawa yule.
Ikumbukwe ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2020, siku ambayo Colonel Mustafa alikiri kumpenda msichana wa Kenya Victoria
Ako sawa.
Kimani.
Kimani. 0717 10 0731.
102 102. 102 102.
Na ni msichana loko, kwa hivyo ni sawa kabisa.
Msichana loko, ako sawa, ako bie.
Ni msichana loko. Kama unamtaka kuongea na Mustafa, unagonga simu.
Lakini bambu sasa.
Ndio maana yake amenishangaza, unajua siku hizi anatoa mapepo yule siku hizi.
Bambu ana mind. Du. No.
Kutana na wewe.